Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumanne ya Februari 26 ya mwaka 2019. Karibu mtazamaji wa MCL Digital kwenye MCL Magazetini, nafasi pekee tunayokupa ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu matatu, na leo tuna gazeti la Mwananchi, Thecitizen na gazeti bora kabisa la michezo la Mwanaspoti. Mimi naitwa Exaudi Mtei na moja kwa moja nianze kukupa dondoo za gazeti la Mwananchi. Katika habari yake kubwa leo ameandika mahakama yakataa maombi ya serikali ya kutoa hati ya kukamatwa kwa mbunge Tundu Lissu. Utapata taarifa hiyo kamili kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari ya pili wameandika wabunge Chadema wafutiwa dhamana wawekwa rumande. Utaisoma kutoka Morogoro hiyo habari ambayo ilienea sana jana na leo kwenye Mwananchi imeandikwa kwa ukubwa kabisa, unaweza ukajisomea. Lakini habari ya tatu wameandika makamu wa rais atoa maelekezo mapya vitambulisho vya wafanyabiashara. Hiyo pia kwenye Mwananchi inapatikana. Nunua gazeti lako uweze kujisomea taarifa hiyo kwa undani kabisa. Wafanyakazi wa ardhi waliofariki ajalini walifanya kazi siku 192 tu. Ni habari ya kusikitisha ile ya ajali iliyotokea Morogoro na wakaagwa jana. Utasoma habari hiyo nzima, na wanasema ni siku 192 tu walizofanya kazi tangu waanze kufanya kazi. Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi. Tuangalie Thecitizen, habari yake kubwa leo wameandika serikali yaanza mpango wa kusuka upya mradi wa mwendokasi. Utasoma hiyo. Lakini habari ya pili wameandika vilio vya tawala maafisa wa ardhi wakiagwa Morogoro. Utaisoma kwa undani zaidi, ambao pia kwenye Mwananchi inapatikana. Lakini habari ya tatu kwenye Thecitizen wameandika mahakama yatupilia mbali maombi ya serikali ya kutaka hati ya kukamatwa kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Antipas Lissu. Utaisoma habari hiyo kwa ukubwa kabisa kwenye Thecitizen. Tuangazie habari za michezo kwenye gazeti lako bora kabisa la Mwanaspoti. Habari yake kubwa ameandika imebainika mchawi wa Ausem. Huyu hapa, ukitaka kumjua pata nakala yako ya Mwanaspoti leo. Limeandika ukubwa kabisa wa habari hiyo ya kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems. Lakini habari ya pili wameandika siri ya Kindoki wa Yanga za vuja. Utasoma habari hizo kwenye Mwanaspoti, habari za kumuhusu kipa wa Yanga huyu Kindoki kwenye Mwanaspoti. Habari ya tatu ni mchezo wa ligi kuu leo ni Simba na Lipuli FC. Wameandika Simba versus Lipuli FC, mtu lazima ataumia leo, ni pale Iringa, mchezo ambao Simba ni wageni, Lipuli wakiwa ni wenyeji wa mchezo huo. Utasoma maandalizi ya mchezo huo, lakini ambao unapigwa leo saa 10 kamili za jioni. Habari nyingine kwenye Mwanaspoti ya kimichezo wameandika dili la Pogba kwenda Juventus kitanzini. Ni mshambuliaji huyu na kiungo wa Manchester United kwenda timu yake ya zamani ya Juventus. Dili lake limekaaje? Kwenye Mwanaspoti wameandika habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini pia utapata hitimisho la simulizi ya bondia Mtanzania Francis Cheka leo akieleza jinsi alivyohama kutoka Tanzania kwenda Msumbiji. Habari ya bondia huyu Mtanzania imekuwa ikiandikwa na Mwanaspoti, lakini leo ni hitimisho la makala hii, utaisoma kwa undani zaidi kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Hayo ni kwa uchache kwenye magazeti yako ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Nakala ya magazeti haya yanapatikana mtaani kwako popote pale ulipo, unaweza ukanunua ukajisomea. Lakini pia tovuti za magazeti haya zinapatikana mtandaoni kwa majina hayo hayo, unaweza ukatafuta kwenye mtandao ukajisomea. Lakini mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram pia ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kusoma taarifa hizi kwa undani kabisa. Lakini pia nikushauri kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital YouTube ambayo unanitizama kwa sasa, itakupa taarifa hizi muda wote ambapo zinatufikia kwa njia ya video. Mimi naitwa Exaudi Mtei, kutakie asubuhi njema.